Kujiri kule Addis Ababa. Lakini tukirejea humu nchini Kenya na hapa studioni, tuzamie taarifa nyinginezo ambapo chama cha kutetea haki za binadamu ICJ Kenya kimekutana na wanachama wa kamati ya sheria ya bunge la taifa kuhusu kuondolewa kwa hukumu ya kifo. ICJ na vyama vingine vya kutetea haki za binadamu vimekuwa vikiendesha kampeni kadhaa kuhusu kuondolewa kwa hukumu hiyo. Mkenya wa mwisho kunyongwa ilikuwa ni mwaka 1987 ambapo mwanajeshi alipatikana na hatia ya kuhusika katika njama ya kupindua serikali mwaka wa 1982. Mwenyekiti wa ICJ Protas Saende amesema kuwa hukumu ya kifo hailingani na katiba ya Kenya ya kifungu cha 26 kinachohakikishia Wakenya haki ya kuishi.
There are more than 10 countries that have abolished the death penalty. Kenya is on the path to doing that, and I again thank the honorable members for that commitment. Already, Kenya, for the last almost 40 years, we have not carried out any execution.
As the 13th Parliament, we will be going to engage the public to look for alternative ways of rehabilitating these young men who mischievously or out of their drive to have fun, get themselves into a situation where they are convicted as robbers.
Where there is mandatory death sentence, there may be substitution with mandatory life imprisonment. And that life imprisonment has to be defined, whether it is your life, all of it, or a certain period of years that you have to serve.